Mtazamaji, Naibu Rais Rigathi Gachagua ametangaza nia yake ya kuwasilisha malalamishi yake kwa Jaji Mkuu Martha Koome akiitaka kuondolewa kwa Jaji Esther Maina aliyeamua kesi ya ufisadi dhidi yake miaka kadhaa iliyopita.
Na Gachagua akisema Jaji Maina alitoa mali yake bila ya kumsikiza.
Hatua ya Gachagua ikifuatia shutuma zaidi za serikali dhidi ya idara ya mahakama.
Na Mchemuta Igoin na taarifa zaidi.
Baada ya Jaji Mkuu Martha Koome kutaka wale wenye malalamishi kuhusu jinsi maafisa wa idara ya mahakama wanaendesha shughuli zao kuziwasilisha, basi Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa ataongoza serikali kuu kuhakikisha idara hiyo inawajibika.
Amechallenge sisi tutoe ushahidi. I will lead by example. On Thursday this coming week at 2:15, I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct and corruption. Mimi mwenyewe nitaongoza because sasa unajua sasa si ametuuliza. Sasa tuko tayari, mimi ndio nitaongoza kwa executive.
Akizungumza kaunti ya Elgeyo Marakwet, Gachagua alisema Julai mwaka jana mali yake ya kima cha shilingi milioni 200 ilitwaliwa na Jaji Esther Maina aliyeitaja kupatikana kupitia ufisadi.
Huyo judge through corruption declared my hard-earned wealth proceeds of crime without giving me an opportunity to be heard. Against the rules of evidence, where he who alleges must prove. We made an application to cross-examine the investigator, akakataa kwa sababu anajua there is no case na evidence tuko nayo vile ilifanyika. So 2:15 on Thursday, my lawyers are preparing, mimi mwenyewe, because he has challenged us. I think now tufanye kazi sasa.
Viongozi hao wa serikali wakitaka Koome kwanza kusikiza malalamishi yaliyowasilishwa awali kabla ya kuitetea idara hiyo.
Tungetaka kumuuliza Her Ladyship Chief Justice aambie Wakenya how many complaints have been filed against judicial officers, how many she has dealt with, and what is the timeline to conclude those petitions. It's important.
You are saying, let us root out the few who are corrupt in the judiciary. There are thousands and hundreds of judges and judicial officers I can bet for who have got very high integrity in our country. But we're dealing with those who are corrupt in the judiciary. Deal with corruption in the national government.
Tuwachane na uzembe ya viongozi, tuwachane na matapeli wa vested interest na tupigane na ufisadi. Hivyo ndio Kenya itaenda mbele.
Rais hii leo akisema kuwa serikali yake itakabiliana na ufisadi.
And we are going to deal firmly with those who want to go and hide behind the independence of the judiciary so that they can sabotage the development of Kenya, so that they can continue to benefit from NHIF where they are siphoning money.
Kwa wiki tatu sasa, serikali imetupia mahakama cheche za maneno kufuatia maamuzi yaliyokwamisha miradi ya serikali. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.